Utakayopewa, iwe ya kiroho, kiakili, nguvu au ya kimatoleo. Fanya kwa usahihi, fanya kwa ukamilifu na uaminifu, ili upate thawabu kwa Mungu, kwa kuwa yale unayoyafanya ni unayafanya kwa ajili ya Mungu. Na ukiwa na nguvu ya Mungu utaelewa kabisa kwamba hichi ninachokifanya sio kwa ajili ya watu, sio kwa ajili ya kiongozi wangu wa kiroho, bali ninayafanya kwa ajili ya Mungu aliyeniita nimtumikie. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo inapaswa uruhusu nguvu ya Mungu iwe inakukumbusha kufanya kwa ukamilifu, kufanya kwa unyenyekevu, kufanya kwa usahihi, kufanya kwa uaminifu, ili uweze kupata thawabu mbele za Mungu. Kazi yote ya Mungu ukimheshimu nayo Mungu, Mungu atakuheshimisha nayo, atakuongoza nayo, utabarikiwa kupitia kazi yake ambayo unaifanya kwa uaminifu, pasipo kusukumwa, pasipo kulazimishwa. Mungu ni Mungu wa muda. Bwana Yesu atusaidie sana. Nguvu ya Mungu ni kwa ajili ya kufanya kazi kubwa, sio kwa ajili ya mambo dhaifu. Kwa hiyo unapopokea nguvu ya Mungu, lazima ufanye vitu vikubwa na ni lazima ufanye kwa ukamilifu, kwa kuwa adui anayekuja katika maisha yako kuna assignment anapewa, na ile assignment anayopewa anaipokea kwa ukamilifu, kwa usikivu, kwa unyenyekevu, ili aweze kwenda kutenda kile ambacho ameagizwa kukifanya juu yako. Kwa hiyo muda wote anakuwa anaongozwa na ile nguvu kuhakikisha anafanya uharibifu katika maisha yako, na ndio maana tunapewa nguvu ya Mungu. Na unapopokea nguvu ya Mungu, elewa siku zote nguvu ya Mungu sio ya kufanya vitu vidogo. Nguvu ya Mungu ni zaidi ya nguvu yoyote. Ni lazima ukiruhusu ingie kwako, itaishinda tabia ambayo uko nayo, itaishinda lugha ambayo uko nayo, itaishinda akili ambayo uko nayo. Nguvu hiyo itaingia kwako na itakubadilisha mfumo wako wote wa kufikiri, mfumo wako wote wa kulala, itakuondolea nguvu ya udhaifu, itakukumbusha majira haya ni ya kulala, majira haya ni ya kuomba, majira haya ni ya kuzungumza na Mungu. Kwa hiyo ukiona uko katika kutafuta maombi na hauna nguvu yoyote ambayo inakukumbusha sasa ni majira ya kuomba, sasa ni majira ya kuzungumza na Mungu, sasa ni majira ya kuongozwa na Mungu, uelewe kabisa bado kuna kazi ya ziada inatakiwa uifanye, au inaweza ikawa hutambui kitu ambacho unakifanya mbele za Mungu. Kwa hiyo utaendelea kuwa mtu wa kawaida, utaendelea kuwa mapozi katika kila jambo. Na Mungu anapoingia ndani yako, lazima ufahamu wako ubadilike, lazima uendeshwe katika muda, lazima, la sivyo utaishia kuwa mtu wa kawaida duniani na huwezi kupata matokeo kwa wakati ambayo yanatakiwa upate. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo elewa kabisa, nguvu ya Mungu sio ya kufanya kazi dhaifu. Nguvu ya Mungu ni ya kufanya kazi kubwa katika maisha yako. Jinsi ulivyo ndivyo hiyo nguvu uliyokuwa nayo ya kukuongoza hapo ulipo sasa. Na kama unahitaji mabadiliko ya mfumo wa kitabia kubadilika, ya mfumo wa tabia za asili kubadilika, ya mfumo wa maneno ya kawaida kubadilika, ni lazima utafute nguvu ya ziada ya Mungu ya kukusaidia kutoka katika hicho kiwango ambacho kinasababisha udhaifu katika maisha yako. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ni kwa ajili ya kufanya kazi kubwa. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Sio kwa ajili ya mambo dhaifu.
Moyo ndio unaoamua nguvu gani uitumie, na unavyokataa ya Mungu, basi Mungu anakuacha na shetani anachukua nafasi akisema, huyu ni wangu, huyu ninamcontrol, huyu ninamwendesha. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo akili yako inaanza kuchukua nafasi ya kuongoza, inaanza kuchukua nafasi ya kuongoza, na ile nafasi ambayo ni ya nguvu ya Mungu inakuwa haipo ndani yako. Kwa hiyo unaanza kuongozwa na akili yako sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tanisomea kile kitabu cha Warumi ile sura ya 8 na mstari wa 14.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wake wa 14, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Rudia tena vizuri.
Nitarudia kusoma kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wake wa 14, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Amen.
Haikanushiki, haipingiki. Haikanushiki, haipingiki. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Ufahamu ndio huo. Uelewe hichi kitu. Kama hautaongozwa na Roho, uelewe kabisa wewe ni mtu wa kawaida. Utaishi kawaida, utaendelea kufanya mambo kikawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yameweka wazi, haikanushiki, haipingiki. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni lazima ulifahamu, hilo ni lazima ulielewe. Kama ukikubali kuwa na roho ya Mungu, wewe utakuwa mwana wa Mungu. Wale wote wanaoongozwa na roho wa Mungu, hao ndio watoto wake. Mungu atatupa picha kwamba tukikubali kuongozwa na roho wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu, na kama sisi ni wana wa Mungu, basi tuna nguvu ya Mungu. Ukikubali kuongozwa na roho wa Mungu, wana wa Ibilisi watafanya kila wanaloweza juu ya maisha yako, kukuzuia, kukupinga, kukuletea majaribu.
Swala la mambo yako binafsi, afya yako, uelewe kabisa ipo nguvu ya tofauti imevamia maisha yako. Kwa hiyo utahitaji nguvu kubwa ya Mungu ambayo yenyewe sio ya kufanya mambo dhaifu, ni ya kufanya mambo makubwa. Lazima upate nguvu ya Mungu zaidi ya nguvu ambayo inatesa maisha yako, inapinga maisha yako, inaharibu maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Nguvu ya Mungu ukiruhusu ikatengeneza mfumo ndani ya maisha yako, kuna maadui, kuna mahali watapanga vitu juu ya maisha yako havitapangika. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuwa kuna nguvu ya Mungu ambayo unanyenyekea, unajishusha, unaitumikia na umeruhusu ifanye mambo makubwa katika maisha yako. Kuna mahali utaenda, kabla hujafanya hasira, lazima utafikiri kwanza madhara yake ni nini. Kabla hujafanya maamuzi, lazima utafikiri kwanza, baada ya maamuzi haya ni nini kitatokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Nguvu ya Mungu hailazimishwi mtu. Nguvu ya Mungu haisukumiwi mtu. Nguvu ya Mungu anayetaka kuipokea ni maamuzi ya kwake mwenyewe. Akasema, nimekuwekeni duniani, kuna njia mbili ambazo zinatakiwa uchague. Moja inaenda kwenye upotevu, nyingine inaenda kwenye uzima. Lakini hii inayoenda kwenye upotevu ni pana, mambo yake ni ya mizamiza, mambo yake ni ya kuzarauza, mambo yake ni ya kutumia nguvu yako mwenyewe. Lakini kuna hii ambayo inaenda ni nyembamba sana, hiyo hautaweza kwenda mwenyewe, kwa kuwa njiani kuna miba sana. Kwa hiyo kuna mahali kuna mabonde, ni lazima uvushe. Hautatumia akili yako, hautatumia mwili wako, hautajitumia hasira za asili, hautatumia kiburi. Hii nguvu nyembamba, kuna mahali utaonewa, itatakiwa ujishushe. Hautataka kushindana kwa sababu yupo anayekushindania. Utanyamaza kimya na kuna vitu vibaya vitapita. Bwana Yesu atusaidie sana. Wazo lako katika ibada yako likiwa kwenye vitu vyako, utatoka una kitu, utatoka una kitu, utaomba hutapata. Kwa nini? Kwa sababu utaomba kwa tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndipo neno la Mungu linatimia, linasema mnaomba hampati, kwa sababu mnaomba kwa tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Vikishapatikana vitumie kwa tamaa yenu, msahau Mungu, muendelee na shughuli zenu za kawaida. Mungu anahitaji anapokuja kwenye maisha yako ubadilishe mfumo mzima wa maisha. Anapojibu kwenye maisha yako, unapomwona mbele ya maisha yako na akatenda kitu, anahitaji ubadilishe mfumo mzima wa maisha yako. Ulikuwa una muda wa ibada, upate muda wa ibada. Ulikuwa una muda wa kufunga kwa ajili ya Mungu, upate muda wa kufunga kwa ajili ya Mungu. Ulikuwa hujui namna ya kutoa sadaka kwa ajili ya kazi yako, anahitaji ujue. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana ya kutafuta nguvu ya usaidizi katika mambo magumu kwenye maisha yako. Ni lazima uendane na ile nguvu jinsi inavyotaka. Mungu atajibu kwenye maisha yako jinsi unavyotaka kama hutakubaliana naye kwenda na uwepo wa nguvu zake, utachelewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ninakusihi na kukushauri, Mungu ukihitaji akubadilishe katika maisha yako, kubali kubadilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Usipokubali kubadilika, unachelewesha mipango yako, kwa sababu kuna vitu umevitumikia miaka yote na hujaona tokeo lolote, vimekuendelea kufanya kuwa dhaifu. Kuna vitu umeishi navyo muda mrefu, hujawahi kuona faida yake. Ni maisha yale yale, ni starehe zile zile, hakuna ongezeko katika chochote ambacho unafanya vile vitu.
Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unaporuhusu nguvu ya Mungu ishuke kwenye maisha yako, itengeneze maisha yako, inaweza na kutengenezea picha nzima ya kitu ambacho unakifanya na itakuzungumzisha ya kwamba hichi hakina faida yote katika maisha. Hichi unachokifanya kuna mtego mbaya endelevu katika maisha yako ambao ndio utavuna hicho unachokifanya. Nisikilize, kubali kuongozwa na nguvu ya Mungu. Dhambi unayoifanya leo, dhambi unayoifanya sasa hivi, dhambi unayoifanya siku zinazokuja, hutaiona tokeo lako siku hiyo, hutaiona tokeo ya hicho unachokifanya kwa hiyo siku. Inaweza ikapita hata miaka 2 na ndio ukaanza kuona tokeo ya kile ambacho unakifanya katika maisha yako, ambapo upo nje ya uwepo wa Mungu. Usijifariji kupitia watu wanaokuzunguka, usijifariji kupitia vitu ambavyo uko navyo. Jifariji kwa nguvu ya Mungu ambayo uko nayo katika maisha, kwa kuwa kuna watu utajifariji nayo. Kuna saa vita itaingia kwenye maisha yako zaidi ya nguvu za watu ambao wamekuwa wakikufariji na wakakuona hufai, wakakukimbia kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Usikubali kuwafanya watu kuwa ni msaada wa maisha yako, umefeli. Bwana Yesu asaidie sana. Fikiria kabla ya kutenda, hao wanahitaji wawe msaada katika maisha yako. Uelewe pia nao wanategemea, kuna watu nyuma yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima utafute nguvu ya Mungu ambayo itabadilisha mfumo wote wa maisha yako na ukubali kubadilika. Kuna watu hawatakubali kubadilika na Mungu bado ataendelea kuchelewa katika maisha, kwa sababu usipokubali, ni nguvu gani ambayo utaipata huwezi kutokutoa katika ile vita ambayo unapitia. Ukiona unaomba na ukapata leo na kesho matatizo yakarudia pale pale, uelewe kabisa kuna mahali hujaamua kubadilika toka Mungu amekusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nguvu ya Mungu sio nguvu ya kufanya mambo madogo. Nguvu ya Mungu ni kwa ajili ya kufanya mambo makubwa katika maisha. Ukiwa na nguvu ya Mungu inaweza ikasababisha vinywa vya maadui visitamke chochote katika maisha. Kuna mahali fedha ya adui itaenda, haitafanya kazi kwa ajili yako ili kuangamiza, bali nguvu ya Mungu itasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kupokea nguvu ya Mungu katika maisha yako, kuna mambo ya kufanya ili uwe na nguvu ya Mungu. Zingatia, haitakuja tu kiepesi chepesi katika maisha. Haitakuja tu nguvu ya Mungu kwenye maisha yako kama unashuka kwenye daladala au unapanda kwenye daladala. No, ipo mambo ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa lazima uwe na maamuzi sahihi ya kutafuta uso wa Mungu. Hiyo lazima uwe na maamuzi sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza lazima uweke Mungu mbele, mweke Mungu wa kwanza katika kila unachokifanya katika maisha. Tafakari sheria ya Mungu kila inapopolea
Jina la Yesu aliye hai. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
wala kusimama katika njia ya wakosaji,
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Mstari wa pili na wa mwisho.
Ndio.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Na sheria yake unaitafakari mchana na usiku.
Amen.
Hilo lazima ulielewe. Hilo lazima ulielewe mtu unayemtafuta Mungu kwa bidii. Huwezi kuwa na muda wa kukaa vijiweni, huwezi kuwa na huo muda, huwezi kuwa na muda wa kukaa katika vikundi ambavyo havihusiani na maneno ya Mungu katika maisha yako. Unapoanza kuitafakari sheria ya Mungu, Mungu anakuchukua kama mche ulio mzuri, anakupanda katika shamba lake, katika mlima wa Bwana, katika ufalme wake, katika lile kusudi lake, katika utaratibu wake, kwa sababu umekubali kumweka Mungu wa kwanza. Unajitenga na wasio wake, unapandwa katika taratibu zake. Bwana Yesu akusaidie sana. Bwana Yesu akusaidie sana. Bwana Yesu akusaidie sana. Kwa hiyo namna unavyo mtafuta Mungu katika maisha yako, usitafute tu kusaidika na yeye, tafuta na nguvu yake iendelee kuwa muhimili wa maisha yako. Kwa hiyo cha kwanza ndio hicho, lazima umweke Mungu wa kwanza katika kila jambo unalolifanya. Cha pili, kubali kuongozwa na Roho wa Mungu kama jeshi la Mungu. Lazima ukubali kuongozwa na Roho wa Mungu kama jeshi la Mungu kwenye maisha. Kama hautakubali kwenda kama ilivyokubalika, itajulikana wewe ni wa Ibilisi, sio wa Bwana Yesu. Ukikubali kuongozwa na Roho wa Mungu, ndipo hiyo nguvu ya Mungu itakutoa katika shida za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ikutoe.
Leo fitina zimejaa, chuki zimejaa, watu hawabadiliki kimaisha, kimtazamo, kimaneno, kiasira. Ni mambo yale yale, wamejifunika kwenye vimvuli vya unafiki, lakini ndani yao ni weupe kabisa, hakuna nguvu ya Mungu. Utawajua vita inapokuja, makwazo yanapokuja, kitu kidogo kinapokuja ndani yao, utasikia matamshi yao, utayaona macho yao, utayaona mabega yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo bado wanakuwa ni madhaifu, angali wakisema wako na uwezo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Kwa hiyo kabla ya kupakwa mafuta ya furaha kuliko wenzako, ukipakwa mafuta ya furaha kuliko wenzako, ni maana yake unatengwa, unapendelewa, uko tayari kuwaongoza wenzako, kuwasimamia wenzako. Unapewa kiti cha tofauti ambacho wenzako hawana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kitu cha kwanza utambue kwanza, umeipenda haki, huna upendeleo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeah, haijalishi mazingira zipi ya kiroho, ya kifamilia, ya kiofisi, ya kibiashara. Bwana Yesu atusaidie sana. Ya kiutumishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukishaipenda haki, ni lazima ndani yako kuwe na fukuto la kuichukia dhuluma. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukishakuwa na hivyo vitu, ujue wewe umetengwa. Hautajijali sana wewe, kujiangalia sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiongozwa na Mungu, majuto yanaishi siku zote za maisha yako. Unafurahia kila unachofanya, unafurahia ndoa yako, unafurahia wanao, unafurahia kazi yako, unafurahia matumaini yako. Kwa hiyo ndani yako unakuwa huna majuto, kwa sababu ulipofanya hayo yote ulikubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anapoanza kutembea na wewe, Mungu anakuweka muhuri wake, kukujulisha wewe ni mwanaye. Yaani unapewa kitambulisho katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unakuwa na muhuri wa kimbinguni, wa kiroho. Popote pale unapopita, wanajua huyu si mtu wa kawaida, huyu ni mwana wa Mungu, ni mtoto wa Mungu. Mmoja sema amina baraka. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo lazima ulielewe mtu wangu. Tutokee kuabudu kikawaida kawaida, tutokee kuzoea ibada za Mungu kikawaida kawaida. Kitu cha tatu ambacho natakiwa ukielewe ili uweze kupata nguvu ya Mungu, uelewe nguvu ya Mungu ni kwa ajili ya kufanya kazi kubwa. Uielewe nguvu ya Mungu unayoitafuta katika maisha yako ni kwa ajili ya kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Musa, wale waliothibitishwa kuwa na nguvu ya Mungu ni wale ambao Mungu alimwambia Musa awachague watu wa kusaidia kazi. Nguvu ya Mungu ni ya kufanya kazi kubwa, wala sio ya kujigamba. Bwana Yesu asifiwe. Wala sio ya kujionyesha mimi ni nani, wala sio ya kutaka kujionyesha kwa watu wewe ni mtu wa namna gani. Ukishakuwa na nguvu ya Mungu, sehemu yote unanyenyekea, unashuka. Usitake watu wakujua wewe ni nani. Siku ambayo watataka kujua wewe ni nani, wasikose nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe.
Hatashuka ili kuitoa, bali humpa mmoja ili kugawia kwa wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Huwa anampa mtu mmoja peke yake, sio wawili ndani ya kanisa au watatu ndani ya kanisa au wanne au watano ndani ya kanisa. Hakuna, mmoja tu. Huyo ndio anakuwa mbeba maono, huyo ndio anakuwa mwongoza njia kwa kila kitu, na yeye ndio anaanza kuigawa kwa wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima ateue kiongozi wa kuongoza jahazi, naye ndio ateue wengine. Na wakati anateua kiongozi yule, hakuna yoyote yule atakaweza kuinuka juu ya yule kiongozi aliyemteua. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio unaona wapo wabeba maono wa kile kitu ambacho Mungu amekileta. Ukishaona kuna mbeba maono mwingine ametokea kwenye kiti cha mtu, huyo ni nguvu ya Ibilisi ndio dhaifu ambayo itakupoteza, itakupeleka pabaya. Unachotaka kusikiliza ni nguvu ya Mungu inayotoka kwa mbeba maono. Yeye ndio amepewa nguvu ya kuwagawia wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo nguvu hii ya Mungu ni kwamba Mungu hatashuka ili kuitoa, bali mmoja ili kugawia kwa wengine. Elia anakaribia kuondoka duniani, alimwambia Elisha, omba chochote unachotaka nikupe. Hakumwambia muombe Mungu, hakumweleza nenda kwa Mungu ukamwombe. Alimwambia omba chochote unachotaka nikupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Ni lazima uelewe nguvu ya Mungu, kuna mmoja anapewa kwanza ili aweze kuwagawia wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaweza kuelewa. Wale wanaobembelezwa kwenda ibadani wafahamu sio rahisi kupokea nguvu ya Mungu, kwa sababu inapokelewa kwa yule aliyepewa agawe. Bwana Yesu tusaidie sana. Hata kama ni mchanga kiroho, lakini unaonekana kutaka kufanya kazi ya Mungu ifanikiwe, utapokea unapochukua hatua za kufanikisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Utaipokea ile nguvu ya Mungu utakapokuwa unataka kufanikisha shughuli za Mungu, hata ukiwa ni mchanga kiroho, utapewa ile nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bali itakiwe tu kuonekanika ndani yako una kiu ya kushughulikia ile kazi ya Mungu kikamilifu, utapewa ile Kuongezee, basi umebarikiwa na Mungu ndiye atupaye nguvu ya kupata utajiri ili kuthibitisha agano lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu huwa wana kiu ya kuwabariki watumishi wa Mungu wakati wanaendelea kutumikia wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukawa na hiyo nguvu ambayo inakufukuta ndani yako kuwasaidia watumishi wa Mungu ambao wanataabika na watu wengine katika kuwasaidia kila itwapo leo. Tutasoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari ule wa 18. Soma.
Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wake wa 18 kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Bali utamkumbuka Bwana
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
maana huyu Mungu ndiye anayekupa nguvu ya kupata nini? Utajiri,
ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako,
ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako Kama hivi leo.
kama hivi leo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Naongea na mtu mmoja. Nisikilize mtu, jitambue sana katika kutafuta neema ya Mungu katika maisha yako. Jitambue sana katika kutafuta baraka za Mungu katika maisha yako. Jitambue sana katika kutafuta uso wa Mungu katika maisha yako. Tena Yesu, mikono yako ni nguvu. Wale wenye kiu ya kusaidia